Assalamu alaikum mtazamaji wa Al Fatah TV Online. Karibu katika kipindi chetu cha Tiba Sahihi, kipindi ambacho kinakuelezea mambo mbalimbali kuhusiana na afya yako, lakini tiba muhimu na tiba sahihi ya kuitumia ili kujikabili ama kujikinga na maradhi tofauti yaliyomo katika mwili wa binadamu. Mimi ni Khairat Haji, lakini studioni siko peke yangu, niko na mgeni ambaye ni daktari, ni mtaalamu hasa wa tiba hizi. Ni Dr. Mohamed Saidi, ni mtaalamu wa tiba asili, naye tutakuwa hapa akituelezea masuala mbalimbali kuhusiana na afya na maradhi. Karibu sana Dr. Mohamed.
Asante, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunafika hapa kuelimisha watu namna gani ya maisha yalivyo sasa hivi, kwa sababu maisha yamebadilika na watu wanaishi katika lifestyle sasa hivi. Na kusema kweli, maradhi mengi tunapata sasa hivi kuliko hapo nyuma, kwa sababu nyuma utafiti uliofanywa na mzee wangu na serikali iliyopita ya kikoloni mwaka 1901 kulikuwa hakuna maradhi kama yalivyo sasa. Ukimwi hakuna, maradhi ya uhasharati hakuna, maradhi ya presha, sukari kwa matajiri tu, vidonda vya tumbo, bawasi ilikuwa hakuna. Na ilikuwa iko ni kidogo sana, lakini hivi sasa siku hadi siku kuna maradhi yanaongezeka, na kuongezeka kwa maradhi haya ni kutokana na mfumo uliokuja sasa hivi, wazee wao wanasema lifestyle. Kama zamani watu walikuwa wakitumia mtungi kwa maji ya baridi, sasa hivi tunatumia friji. Samaki tulikuwa tukihifadhi kwa kuchoma, kwa samaki wa kuchoma, sasa hivi tunatia kwenye friji. Tulikuwa tukitumia vyungu, sasa hivi tunatumia masufuria. Tulikuwa watu wanatembea sana, sasa hivi hapo na hapo mtu ataka baskeli au ataka vyombo vya moto. Hii lifestyle, hii mabadiliko haya ndiyo yaliyofanya watu wakaanza maradhi. Na kuishi siku zote unatakiwa uishi ukiwa na afya bora kabisa, ukiwa ni mzima na afya yako nzuri. Pia uishi bila kuwa na maradhi. Sasa leo hivi sasa ukimtizama mtu anakwenda, lakini ukimpima akienda akifanya checking, basi atakuta na mambo chungu mzima. Moja ni pressure na sukari. La pili, kuishi na kuweza kufanya kazi kwa bidii ili uweze kupata kile unachokula kiwe halali na kizuri. Sasa hivi sasa watu hawajali hayo. Ushafahamu? Kwa sababu ulimwengu umebadilika, kila kitu kiko tayari tayari. Sasa watu hawajali afya zao.
Sasa.
Sasa ili tupate afya nzuri, lazima turejee kule kule nyuma, tule chakula kizuri kwa afya na uzima. Sasa chakula kizuri tunakipata vipi? Kwenye Qur'ani nasema faliyandhuril insani ila ta'ami, unatakiwa ukitizame kile chakula chako unachotaka kula kabla hujakitia kwenye kinywa. Je, kina faida gani na mwili wangu au kina hasara gani na mwili wangu? Lakini sasa hivi watu hajui, ni matamanio ya mdomo tu, ladha kwenye mdomo tu. Na ukitizama, mimi huenda nikafanya research pahali kama pale Madina, kuna mtu anauza maziwa na kuna kipande wanauza soda. Maziwa lita 5, lita 20 anaweza kuchukua masaa 24. Lakini inaenda kwenye hivi vinywaji vya chemicals, anauza zaidi ya kreti 10, 15 kwa siku. Sasa je, nani alolazimisha mtu anywe? Ni wewe mwenyewe. Baina hii juisi ya makopo na maziwa bora nini? Vipi afya yangu nitaipata?
Kwa hiyo Dr. Mohamed, unachotaka kutuambia hasa katika kuongezeka kwa maradhi haya, maanake sababu kubwa ni watu kuacha kutumia vyakula vya asili na
Kabisa. Na tuchukulie kama sasa hivi hiyo hiyo. Mimi nimefanya utafiti wa watoto wa shule. Mtoto mdogo wa chekechea anatiliwa pipi, anatiliwa keki, anatiliwa kileja na chupa moja ya mango juice au furusana. Mtoto huyo baada ya miaka 3 akitoka shule, je, sukari ataikosa? Hakuna chungwa, hakuna apple, hakuna ndizi. Lakini nani? Ni mle mzee kaja kwenye lifestyle mpya sasa hivi. Sijui tumefahamiana.
Sasa.
Sasa afya inatokana na kile unachokula.
Damu ukenda utatiwa damu, lakini ni nzuri ya kutafuta mwenyewe. Ule mboga mboga, ule mayai, ule hichi, ule matunda, sawa? Damu itaongezeka, iliongezeka. Lakini je, sasa hivi hebu tizama, mtu asubuhi boflo, siagi, jamu na chai, chai yenyewe kavu. Ukija mchana anapika biriani, lakini hamna mboga, hamna matunda, hamnywi maji. Sawa? Usiku anapiga chips na kuku wa pedu.
Hapo hapo Dr. Mohamed, kwa sababu umezungumzia swala hilo, unaweza kutuelezea labda kwa siku mtu anatakiwa ale vipi kuanzia asubuhi mpaka jioni?
Naam. Kwanza ilivyozungumzwa, kwa ukitizame chakula chako basi unatakiwa kutizama. Make tuseme, make mfano nzuri ni ng'ombe wa maziwa. Kuna ng'ombe wa maziwa waliofugwa ndani wakapewa kila kitu, na kuna ng'ombe wa maziwa anayejitumia mwenyewe local yao. Sasa maziwa yake mazuri ni yapi? Yule anayejitumia mwenyewe, kwa sababu utafiti uliofanywa, ng'ombe yule wa kienyeji anakula aina 366 ya majani kwa siku, ndiyo yanazalisha maziwa. Sasa yale maziwa yasingekuwa yale majani, angepatikana maziwa? Huyu huku anelishwa maziwa yake ni mepesi kuliko huyu. Sasa ng'ombe anakula aina 366, anafanya kazi ngumu, analala nje, baridi, mvua, lakini ana kinga ya haya majani. Sasa sisi hebu tutizame, tunafika miti 10 tu kwa siku tunaila, tutapata wapi kinga? Sasa mtu asubuhi anakula boflo na chai ina sukari, ina rangi ya chai, miti mitatu. Lakini kuna siagi haijulikani inatengenezwa vipi, kuna jam haijulikani inatengenezwa vipi. Je, huyu mtu kala?
Na hapo hapo labda kwa hiyo asubuhi labda alitakiwa ale kitu gani na kitu gani?
Ni ile ile staili yetu ya zamani. Zamani mwenye umri kama wangu, chai ilikuwa haipikwi ndani ya nyumba, ni uji wa mtama, uji wa uwele, uji wa ulezi, uji wa ngano, ambapo ndio tukinywa asubuhi. Lakini sasa mpe mtoto uji wa mtama, halafu kidogo muulize, umekunywa chai wewe? Mimi sijanywa chai leo. Unaona, hajui kama breakfast chakula ni chochote ambacho unaweza kuvunja kinywa.
Sawa.
Sijui ushafahamu. Sasa ile kula hasa tuseme asubuhi unaweza mhogo wa kuchemsha au shelisheli ya kuchemsha na kitu chochote au uji tu, uji na tende, uji na ndizi. Lakini mchana unatakiwa sahani kuigawa mara 6 au 7. Nafasi ya kwanza ni hewa, usile ukavimbiwa. Nafasi ya pili ni maji, kila tonge tatu unywe maji, ni amri. Kuluu wa shirabu mimma razaknakum, kuluu wa shirabu halalan tayyib. Na aya nyingine zingi zinasisitiza kama wakati wa kula unywe maji. Jambo la tatu ni chakula cha uwanga. Kuna mwali, kuna muhogo, kuna sembe, kuna mseto, kuna shelisheli, kuna muhogo, kuna sio kula siku wali. Halafu nafasi ya nne ni mboga mboga za majani, hivyo hivyo. Kuna mchicha, kuna kisambu, kuna manyanya chungu, kuna majani ya kunde, kuna mabilingani, kuna njegere. Nafasi ya tano ni matunda. Nafasi ya sita ni viteleo na nafasi ya saba ni saladi.
Dr. Mohamed, ngoja tuende kwenye mapumziko, tukirejea tutaendelea.
Asante.
Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, twende kwenye mapumziko mafupi, lakini usiondoke. Tukirudi bado tutakuwa tunaendelea kumuuliza Dr. Mohamed, mtu anatakiwa ale vipi kwa siku hadi aweze kutengeneza afya yake. Tumesikia kuna sehemu ya hewa, sehemu ya maji na aina tofauti tofauti za vyakula ambazo zinatakiwa kuliwa. Twende kwenye mapumziko, tukirejea tuko naye bado Dr. Mohamed Said. Na mtazamaji wa Al Fatah TV Online, bado tupo katika kipindi chetu cha Tiba Sahihi, ambapo leo tulikuwa tunazungumza ama bado tunazungumzia kuhusiana na swala la kwa nini maradhi ni mengi, kwa nini maradhi yanaongezeka. Lakini kipindi kilichopita ama muda mfupi uliopita tumepata kumsikia Dr. Mohamed akituzungumzia tunatakiwa tuleje katika siku hadi siku, na ametaja mambo mengi. Tumezungumzia vyakula, akataja tuache tukula uwanga peke yake, kuna mboga mboga na vitu kama hivyo. Dr. Mohamed, tunaweza kuendelea kuanzia hapo kwenye kitu cha 5 na cha 6.
Naam, Na vitu cha tano ni matunda. Haya matunda ni aina nyingi. Vile vile sio kila siku ule ndizi tu. Na aina sita ni vitoeleo. Sio samaki tu, kuna pweza, kuna ngisi, kuna kamba na jamii nyingine. Halafu kuna mboga ambako hazipikwi. Kuna figili, kuna kotmiri, kuna nanaa, kuna uwatu, yani salad, vitango. Sasa sahani yako hiyo ndio itakufanya wewe kupeleka kwenye afya. Ndio sahani yako hiyo itakufanya wewe uwe na kinga. Kwa sababu ukikosa kinga utahitaji tiba. Sasa mwenye mfumo mzuri wa kula, mwenye kula sahihi, lishe yake inakuwa nzuri. Mwenye lishe basi anakuwa na kinga nzuri ya tiba. Sasa kutokana na hivi sasa watu wengi tunasema ni wavivu kupika. Unaona? Sasa hilo ndio linalopelekea watu kukosa mfumo. Sasa wengine hunijia mimi akaniambia hali ya maisha ni ngumu. Nikamwambia je, kama leo shakula wali na samaki, kesho tafuta shelisheli la kuchemsha na mboga. Mchana naye atakuuliza. Ili siku ya pili una save, unatafuta kitu chengine vitatu. Lakini mtu anaamka na asubuhi ya boflo, mchana wali, usiku wali. Je, afya itapatikana? Sasa sisi tunasisitiza watu ni kuwa watu wengi tubadilike. Chakula peke yake ndiyo kinamfanya mtu awe na afya nzuri. Bila chakula huwezi kuwa na afya nzuri. Na ikiwa huna afya nzuri, siku zote rahisi immune system yako inakuwa ndogo na kupata maradhi inakuwa ni rahisi.
Hapo hapo kwa sababu ya tumezungumzia ikishuka immunity yako maanake ndo tayari una maradhi yanakushambulia kwa urahisi.
Ndio, kwa rahisi.
Kama tulivyokuwa tunazungumza mwanzo ukaniambia mwili nao una haki zake.
Naam.
Si kila vitu vyote vina haki, nao mwili una haki zake na una vitu vyake ambavyo unatakiwa kufanyiwa ili nao uendelee kutunzika na kuwa bora zaidi.
Naam.
Tuzungumzie kidogo kuhusiana na hili.
Naam, mwili una haki kwa sababu mwili ni wako. Kuutunza ni wajibu wako. Na huu mwili umepewa na Allah kwa lengo mawili tu: kutafuta riziki halali, yani riziki ya kula na mengineyo, na kumwabudu Allah. Viwili tu, hivyo vingine vyote havina nini, lakini tumepewa huu mwili kwa lengo hilo. Jambo la pili, mwili umepewa na Allah, unatakiwa kutendea haki zake. Haki zake vipi? Kwanza kulisha chakula halali na kizuri. Cha pili, kuutunza ni kuishi na furaha, uzima na afya. Sasa ikiwa unaumwa mara presha, mara sukari, mara vidonda vya tumbo, mara utaishi vizuri? Na jambo la nne, kujua kuutumia kwa kazi za kila siku. Je, unaulipia chochote ule mwili? Sasa tuseme kwa mfano, mimi alikuja mtu anakokota mkokoteni wako si wako, lakini nikichukua gunia 10 sasa siziwezi hata tatu peke yangu. Sasa nikamwambia mkokoteni wako, si wangu, nimekodi shilingi 3000. Je, wewe umejilipia mwenyewe kiasi gani? Kujilipia vipi? Na mbenge kwa kere haitaki mafuta. Sasa we huli mayai, hunywi maziwa, huli chochote. Je, ule mkokoteni ataweza baada ya muda? Sasa kautendea haki mwili wake? Unaona? Kaulipia? Hakulipia. Je, atakuwa na afya nzuri? Jengine, kuupa mapumziko. Anatakiwa mtu apumzike masaa 8 kulala. Apumzike akili na kiwiliwili. Lakini leo tizama, juzi tu tumemaliza World Cup. Watu mpaka saa 8 za usiku. Mpira ushamaliza, ile discussion na zogo la watu latumia 3 hours. Ushaona? With nothing. Unaijaza ubongo wako kitu kilichokuwa si cha lazima. Unaona? Sasa jengine vile vile usafi. Unatakiwa uwe msafi. Al-Islam nadhifu.
Sasa.
Sasa unadhifu huu wa moyo na kila kitu, chakula unachokula, mazingira unayoyala, yote hayo. Ushafahamu? Na jambo lingine, watu hivi sasa haridhiki. Ile kuridhika, ikiwa mtu ana baskeli ataka Vespa, mwenye Vespa ataka gari, mwenye gari tuseme ndogo ataka Pajero. Ile ridhaa sa haridhiki.
Dr. Mohamed, naomba tuishie hapa hapa, lakini tukijaliwa kwenye kipindi kijacho tuanzie hapa hapa napo, maana hilo ni jambo kubwa na linahitaji muda mkubwa na majadiliano makubwa zaidi.
Asante.
Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, kama ulivyopata kusikia haki za mwili, lakini pia kwenye kuridhika, ambapo tunaishia hapa kwa leo, lakini ni kuahidi kwenye mwendelezo wa kipindi chetu hiki cha Tiba Sahihi, insha Allah tutakuja kuanzia hapa hapa. Ulikuwa nami mtangazaji wako Khairat Haji, lakini nilikuwa na mgeni wangu Dr. Mohamed Said. Nikualike kwenye kipindi kijacho inshallah.
Asante.
Hadi wakati mwingine, kwa heri ya kuonana.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.